Okay. Tunaendelea. Tulikuwa tunasoma John chapter 1 verse 1. John chapter 1 verse 1.
Verse 1. Biblia inasema, hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Hapo mwanzo Alikuwa Mungu. Okay, pale tunapata kwamba Biblia inasema ya kwamba hapo mwanzo kulikuweko neno.
Neno.
Hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Kwa hiyo kulikuwa na Mungu na kukawa na nani? Na neno. Kwa hiyo sasa neno, tunataka tutafute neno ni nani? Pale mwanzo kulikuweko na Mungu na alikuweko kwa Mungu, ni neno na alikuweko kwa Mungu. Umeona? Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo. Kwa hiyo hapa tunapata ya kwamba pale mwanzo wakati Biblia imesema ya kwamba Mungu anasema na tumfanye mtu, tumeshapata kwamba kulikuwa na neno. Sasa ndio tunataka tupate neno kwanza alikuwa nani? Hebu nifungulie First John chapter First John 5 5:2. Kama sijakosa 5 5:8. First John 5:8, tujue neno ambaye alikuweko na Mungu alikuwa nani? First John 5 chapter 8.
Biblia inasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
Watatu hao Ni umoja.
Hii simu imejaa.
Ni storage.
Nasema clean trash. Imejaa.
Okay, nafikiria hii video itaenda mbali kweli.
Kama malizia wewe
Okay, tumepata kwamba wako watatu wanaoshuhudia mbinguni kukiwa na Mungu ambaye ndio Baba, alafu kuna Neno ambaye sasa ndio Yesu, kuna Roho Mtakatifu ambaye anawasaidia katika kuendesha mambo ya mbingu.
kuna Baba, kuna Neno na kuna Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo nataka tujue sasa Mungu anamjua Kristo kuwa ni nani?
Watatu hawa umoja.
Kando na vile sisi tunamjua, tujue Mungu kwanza yeye anamjua aje. Ndio Wakorintho wa kwanza 8:6. Wakorintho wa kwanza 8:6, tujue Kristo yeye anamjuaje, Mungu anamjuaje Kristo. Soma msomaji, unaniharibia wakati.
Biblia inasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake.
Mungu ni mmoja tu Ehe. Yes.
Yesu Yesu na Bwana yuko na Bwana mmoja, Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo na sisi.
Yuko Yuko na Bwana mmoja. Yesu Kristo Kwa hiyo pale tumejua kwamba Biblia inasema ya kwamba lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja, na katika yeye ambaye ndio Baba ametupatia Bwana mmoja ambaye ndio nani?
Yeah.
Ndio Kristo Yesu. Sasa nafikiri kwa sababu ya muda nataka nikuje nieleze huyu Yesu wakati anakuja duniani, kwa nini anakuja au kwa nini anatumia jina Mungu. Tujue nifafanue kwa nini watu wanamfananisha kuwa kwamba ni Mungu yule yule au ni mmoja tu yule ambaye alifanyika kuumba. Kwa hiyo nafikiria nitaishia pale, alafu tuone itaendelea namna gani. Asante.
Haya, asante kwa